Salaam.
Kwa zaidi ni mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida Black Stars na wananchi Young Africans ambao walialikwa kwenda kufungua uwanja ama kuzindua uwanja mpya wa Singida ambao unaitwa Airtel Stadium unaopatikana pale mkoani Singida, na mchezo umeweza kuchezwa licha ya kwamba dakika hazikumalizika kutokana na mvua kubwa ambayo iliweza kunyesha na hivyo mchezo kutamatika kwa sare ya bao 1-1. Ikangalombo akionyesha kitu kikubwa akifunga goli la kwanza ambalo ni la Young Africans, lakini hapo baadaye wakaja Singida Black Stars kusawazisha dakika 45 za kipindi cha pili ambazo pia hazikuweza kutamatika. Kiwango chake kinaendelea kuzungumzika kila siku baada ya siku anapopata nafasi, lakini kwa mara ya kwanza Ikangalombo ameingia kambani licha ya kwamba ni katika mechi ya kirafiki, lakini kuna kitu ambacho anaendelea kukionyesha ama kiwango chake anaendelea kukionyesha kwa kiwango kikubwa. Umeutazama mchezo kwa dakika hizo chache ambazo zilikuwepo, tuambie performance ya Ikangalombo kwako unaireti kwa ngapi ya ngapi? Lakini pia uwanja wa Singida Black Stars, uwanja mpya ambao kumekuwa kuna maneno mengi kutokana na kuonekana timu ambazo ni za madaraja ya chini ambazo zimekuja hivi karibuni kuonekana zinanunua viwanja ama zinatengeneza viwanja tofauti na hizi timu za zamani za Simba na Young Africans. Nini hasa kinawakwamisha timu hizi kubwa Simba na Yanga kushindwa kuyafikia haya ambayo yameonyeshwa na Singida Black Stars? Tuambie maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia Mtanange TV.